Mwili wa mwanaume ambaye bado hajafahamika jina lake umekutwa ndani ya gari ya Range Rover eneo la Magomeni Mapipa wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Gari hilo lililokuwa limeegeshwa Magomeni halina namba ya usajili wa Tanzania na eneo hilo lililopokuwepo gari hilo ni maarufu kwa uuzaji wa magari ya aina mbalimbali ambayo huegeshwa kwa ajili ya kutafuta wateja. Mwananchi imefika katika eneo hilo kuanzia jioni ya saa 11 ya Jumanne Septemba 24, 2024 na kukuta wananchi wamejazana wakisubiri polisi kufika. Baada ya kufika, askari polisi wamefanya jitihada za kufungua milango ya gari hilo, kitendo kilichochukua zaidi ya nusu saa hadi kufikia au kufanikiwa kuifungua gari hiyo. Kabla na baada ya kuifungua milango ya gari hiyo, askari polisi na wataalamu wa afya waliokuwa hapo walilazimika kupuliza dawa ili kupunguza harufu iliyokuwa ikitoka ndani ya gari hilo. Baada ya kufanikiwa kufungua mlango, mwili wa mwanaume huyo ulikutwa eneo la buti ukiwa kifua wazi huku simu yake janja ikiwa katika miguu yake. Kwa namna polisi walivyofungua mlango wa buti hiyo, mwili wa mwanaume ulionekana kama amelala kwa staili ya kujikunja huku ukiwa umevimba. Baadhi ya mashuhuda waliozungumza na Mwananchi wamesema gari hilo lina siku 3 tangu kuegeshwa katika eneo hilo na walivyoliona hawakutilia shaka kwa sababu ni eneo linalouzwa magari tofauti tofauti. Namnukuu, asubuhi kulikuwa shwari, hakukuwa na harufu yoyote, lakini kuanzia mchana hadi jioni nilivyokuwa na beti, yani kubashiri, nikasikia harufu kali, tukajiuliza kuna nini au paka mmoja kafa, maana kuna paka wengi hapa. Hatukujua kama ndani ya gari kuna mtu, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda tukaanza kutafuta huyo paka. Kilichonishtua ni nzi wengi kuwepo katika gari, ndipo tukagundua kuna mwili ndani ya gari, anasema Hamisi Hamadi anayeishi Magomeni. Masudi Ali yeye amesema gari hilo lipo tangu siku ya mechi ya Yanga na CBE, yani Jumamosi ya Septemba 21, 2024. Wakati napita asubuhi sikuisikia harufu, lakini kuanzia jioni hali ilibadilika, jambo lililozua hofu kwa wapita njia. Mwisho wa kunukuu. Polisi pamoja na wataalamu wa afya wameshauchukua mwili kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na undani wa tukio hilo.